Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu anakwambia kwamba wale wote ambao mnasema kwamba yeye ataachika kwa Diamond, mtazeeka. Yaani wale wote ambao mnasubiri kwamba oh, wataachana wataachana, wale wote ambao mnakuwa mnatoa miezi, kuna wengine wanatoa siku, kuna wengine wanatoa wiki, kuna wengine wanatoa mwaka, basi Zuchu anakuambia mtasubiri sana. Yeye anajua kitu gani ambacho amempatia yule mwanaume, ndio maana anajiamini kwamba mimi si wa kuachwa leo wala kesho. Kwa kama nyie mnakuwa na mpango wa kufikiria labda mimi ni wa kuachana na Diamond, basi mtasubiri sana. Ni maneno ambayo aliweza kuyatoa alipokuwa kwenye show yake kule Dodoma. Akawa ametoa kauli hiyo kwamba kama mnasubiria mimi niachwe na Diamond, basi mtasubiri sana. Kama mnasubiri labda mimi nije nipigwe kibuti, niachwe, nikose nafasi tena kwa yule mwanaume, mtasubiri sana, mtazeeka. Yaani mtasubiri, mtasubiri mpaka unafikisha miaka 20 bado tunasubiri. Yaani huenda Diamond tayari ukifikia mpaka Zuchu anaongea hivyo, basi Diamond ujue kashafika kikomo. Yaani ameshazulula, ameshapuyanga, ameshazunguka, amesimama, akakaa, kalala, akafikia hatua akasema kwamba yes, huyu mwanamke sasa ndo wa mwisho kabisa. Unajua, unaambiwa mahusiano ya Diamond na Zuchu yameanza toka Zuchu alipotambulishwa rasmi kwenye ile I Am Zuchu. Diamond tayari alikuwa ameshaanza kuzagamua. Kwa hiyo ukiona, ukiangalia, ukifikiria I Am Zuchu ilikuwa mwaka 2020 huko, mwaka 2020 kitu kama kile. Kwa hiyo Diamond ameanza kumzagamua mpaka leo 2023. Basi tuamini kabisa Diamond si wa kuachana na Zuchu leo wala kesho. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Zuchu anaambia mashabiki na wale wote ambao mnaamini kwamba Zuchu atakuja kuachana na Diamond, yeye anakuambia mtazeeka. Tumsikilize kwanza Zuchu afu tuone pia walimwengu wanasema nini baada ya Zuchu kuwa ameamua kurusha kichambo hicho kwenda kwa wadau ambao wanaamini wataachana.
Subiri niachike. Hey, mtazeeka. Subiri niachike. Hey, mtazeeka.
Kama umetoka kumsikia, wanasema kwamba Zuchu anasema mnaosubiri aachike mtazeeka bure, halafu akacheka. Wanasema tumwambie ukweli au tuunge kwenye group la Tanasha la WhatsApp akasikilize ushuhuda. Maana anajikuta yeye ndo anapendwa, ila kumbuka alikuwepo kina Tanasha Donna Oketch, walikuwepo kina Zari the Boss Lady, walikuwepo kina Wema Sepetu na wengine wengi waliondoka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wasema tumuunge kwenye group la Tanasha. Wasema kwamba hebu mwacheni Tanasha basi. Hivi kweli Tanasha aliwahi kudeti na Diamond? Maana kajisaulisha hivi kipenzi changu wala hajari. Wasema kwamba Tanasha viente fair. Wasema kwamba tumwache kwanza, muda si mrefu atapata mashairi yake. Wanaume ni sufuria, aendelee kujisifia akihisi anatukomoa sisi, kumbe anajikomoa mwenyewe. Sisi tupo tu watazamaji na tunamuona kile ambacho anakizungumza na tunaishi nacho. Wasema mbona ulishaachika kitambo bwana, bwana kesho move, bwana kesho move on. Wewe upo hapo hapo una date mwenyewe. Kizuri ni kwamba Instagram haina baba mwenye nyumba, tupo hapa hapa, ni swala la muda, utakuja kujuta baadaye. Wasema that was the same kiburi, all of this ex is hard. Wasema ni swala la muda tu. Nikajua ana degedege na tumatako twake kama mapela. Aendelee kujikuta yeye ni pisi ya Diamond, wakati sisi tunajua Diamond hawezi kuwa na wewe. Wasema ana safari ndefu ya kuvunja vitu, atazeeka yeye akivunja vitu kwa matukio anayopigwa. Diamond ana matukio mengi sana na atapigwa mpaka atachanganyikiwa. Wasema sasa Zuchu anatuambia nini na kakisi tu alienda kuvunja vitu nyumbani. Je, akiona connection ya Diamond na mpenzi wake mwingine si atajinyonga? Ila mimi nampenda hivyo hivyo na maskini. Wasema Zuu, I look so great. I thank you Bongo Trending for showing you. Wasema kwamba mdada mwenye hati miliki ya kutikisa staili ya kutikisa kalio moja nchi nzima. Wasema kwamba tuko hapa Instagram kusubiri Zari na mali zake aliachwa.
Hamisa na uzuri wake alitupwa. Leo wewe na kinyago, ngoja akutukane ndio utajua Diamond sio mtu mzuri, utajuta kumjua. Wasemela Diamond anatufanya sisi mafala sana. Huyo hawezi tembea na hiki kituko bwana. Diamond hawezi kutembea na Zuchu. Mimi nakataa miaka yote hadi siku nikiona connection, na hata hiyo connection pia nitajua ni mchongo tu, amepewa pesa acheze. Jamani, kwa hiyo hapa mshikaji anakuambia yeye haamini kabisa kama Diamond anaweza kutembea na Zuchu. Kwa hiyo anakuambia kwamba anachosubiri yeye mpaka aone connection ya Zuchu pamoja na Diamond, na lakini hata hiyo connection pia anakwambia atakuwa anaamini Diamond kalipwa pesa ili aweze kucheza hiyo connection. Wasema Tanasha alivyoimba tu wanaona gere alipigwa na kitu kizito. Sasa wewe zamu yako inakuja, jikute kutuchamba sisi walimwengu, na sisi kazi yetu ni kutunza mafaili tu, mafaili tunaishi nayo. One day tutakukumbusha kwamba ulituambia kwamba tunaona gere. Wasema kwamba internet never forgets, I remember that. Wasema kwamba na kweli tutazeeka, ndio maana wengi wetu hatuna hata wachumba. Sio kwa ubaya, lakini alichokisema Zuchu yeye kaongea ukweli. Huyu kasilimu nini? Kasilimu nini? Hii ndo alisema hawezi vaa nguo fupi. Sasa hii kwa Wasi kwamba dalili ya mvua ni Fantana. Wasi kwamba baraa aka kabinti kashaanza kuwa na kiburi eh? Ye mwenyewe Zuchu anazeeka kwa kusubiri pendo la makombo kwa bwana cha wote. Diamond mtu wa wanawake, halafu naona jidai tumepata mwanaume. Tutasubiri sana sawa, lakini nawe pia utasubiri sana kuolewa na Diamond. Na hii tunaita ni ngoma draw, yani manake wote ni mle mle, tutasubiri sana na nyewe pia utasubiri sana. Mambo ni mengi kwelikweli, mambo ni hatari. E bwana, e bwana, e bwana, e bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini channel, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele unagusa mara moja. Manake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapoja akiblaze kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na info zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha.